Akiwajalia afya, ringeni na hizo afya. Unataka uwe kwenye jeneza ndio uringe na afya? Tunaringa nao tukiwa hai. Unamuonaje Elisha? Acha tucheke basi jamani. We, njoo hapa. Simama hapa. Kati ya hao wawili ni yupi? Sasa mbona ulisema sasa hivi huyu? Wewe, nataka nikutamkie mwanangu. Ifike mahali ukiangaliwa ni kiguu ya mbele. Yaani ukiangaliwa unapendwa tu bure. Si nikutamkie upako wa baraka. Si nikutamkie upako wa baraka. Angalia nasema hivi, kila mmoja apate afya. Jamani, afya ni mtaji. Unauma leo umeondoka umepona. Unauma na mgongo, unashika shika mgongo wa nini hapa? Eh? Yuko pale mama alikuwa na shida ya mgongo na yeye alitoka pale na yuko wapi? Kimbia mwanangu, yuko wapi? Eh? Unalala mgongo, anakuambia daktari anakuambia nini? Hamna shida.
Ilionekana kwamba mgongo umesimama badala ya kujipinda.
Imesimama tu. Kwa unatakiwa tu ulale. Una wiki
Sijaenda kazini tokea nilivyokuja hapa, tulitoa sadaka ya ndio.
kwa ajili ya watoto wako.
Tokea hapo mtumishi nalala kwa mgongo tu.
Unalala kwa mgongo.
Ndio.
Uruhusiwi kuinama.
Nikilala ninyanyuka ni mtihani.
Yuko pale mwanangu alikuja, kimbia mwanangu, kimbia basi, kimbia. Sasa unatembea, kumbe wewe ni kijana. Piga Yesu makofi kwa ajili ya huyu mama. Nakupenda unatabasamu vizuri. Mimi sasa hivi mgongo wako na nini kiuno?
Naendelea vizuri, niko vizuri kabisa.
Sasa hivi uko vizuri. Ulikuwa huwezi kuinama, kutembea.
Siwezi nalala kwa mgongo.
Ulikuwa unalala kwa mgongo. Angalia basi ni rafiki yako. Sio rafiki yako umeshavuka. Alikuwa unamueleza ulikuwa unalala wapi?
Nilikuwa nalala na mgongo, alafu nampandisha miguu juu, alafu naambiwa nilale chini ili mgongo ushike sakafu.
Sijakuelewa mwanangu. Yaani hata leo nisipoomba mpaka Jumapili, hata nikiomba Jumapili sio tatizo. Hata nisipoomba leo, maana nikiomba leo utatoka usiku. Si niombe Jumapili. Asante bibi yangu. Imekuwa yani, lakini hii nipate. Umesema ulikuwa
Nilikuwa nalala chini, nalala kwa mgongo.
unalalaje chini? Unalala hivi? Alafu miguu unapandisha juu.
Pandisha juu, alafu naikanyagia ukuta wa nyumba hii, alafu mgongo unakaa chini, unakaa chini ya sakafu.
Ndio hivyo ulivyoambiwa.
Ndio nilivyoambiwa.
Wewe umeambiwaje? Mgongo umesikia?
Mimi walivyonifanya walivyopima x-ray walisema ni mgongo umenyooka, haihitajiki mgongo, inahitajika upinde, according to x-ray inavyoonyesha. Lakini mimi nikipingilia hapa, ikitoka hapa inaingia huku, inaingia huku, ndio yaani sinyanyui mguu, yaani labda nisukume ndo niweze kutembea.
Ikitoka huku ikitoka huku inakuja huku.
Ndio sinyanyui mguu mtumishi, maana sitembei, inakaa kwenye nyonga, itembei, nikulala tu kwa mgongo.
Inakujaje huku? Inakuwa inakukaa. Kwa hiyo inakaa kwenye nyonga. Utembee. Kwa hiyo kazi yako ni kulala. Wamekuweka kama msukule. Aishe.
Nikinyonyesha mtoto anatoa nyondo huku nimegeuza shingo.
Kwa hiyo unalala unampa mtoto ziwa huku.
Ndio.
Wangapi wanasema ondoka akiwa amepona? Wangapi wanasema roho ya uzima ingia ndani yake sasa hivi? Hii ni roho ya usukule, sema usukule. Mwanangu, naona ulikuwa unanyanyua miguu juu.
Hivyo hivyo kama dada alivyosema.
Hivyo hivyo.
Maana sina. Yaani ikitoka hapa inaingia kwenye hii nani upande mmoja wa mguu. Ukishatoka kwenye upande wa mguu unaingia huku kwenye
Hiyo unajua kufanya wewe. Inakaa huku.
inakaza mpaka huku kwenye mapaja yanasaka.
Yanasagika kwenye mifupa sasa. Kwa hiyo wewe huvui, utembei,
Fanye kazi yote, nimeambiwa nisifanye kazi zoyote, kufua, kufanya chochote na kazi.
wacha. Ulipokuja hapa unafanya hizo kazi
Kazi sifanyi. Kwanza nilikuja kwa kutetemeka kabisa.
mpaka sasa hivi. Ulikuja hapa kwa kuchechemea.
Kabisa.
Baada ya kufika hapa
Baada ya kufika hapa kilichoendelea sijui.
hujui, ulishangaa tu uko chini na ulinyanyuka. Sasa hivi unafua nyumbani kwako,
Nimefagia leo nyumbani.
unafagia nyumba, unainama kabisa. Nafufua kila kilichokaa kwenye mwili wa mtu, nang'oa kila kilichokaa kwenye mwili wa mtu. Hivi Njoo. Wewe njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Simama hapa. Wewe. Nataka sasa hivi uondoke. From now today. Sasa huyu nataka akipita pale amefunguliwa. Wewe uliyekaa kwenye mgongo. Wewe tumia huo mwili, njoo hapa. Kifo kinakuja. Unavunja kwa sababu gani? Unavunja kwa sababu gani? Kamia! Nataka uachie kiuno. Nataka uachie hatima yake. Achia hatima ya udada. Achia hatima ya uzao wake. Achia hatima ya maisha yake. Achia hatima ya kazi yake. Nasema achia. Mtu nyosha mikono juu. Wakati namwombea ndio namaliza ibada hivyo. Na wewe kwako inatokea. Sema fire! Sema kila roho iliyokamata hatima ya mtu. Kila roho iliyokamata hatima ya mtu. Kila roho iliyokamata hatima ya mtu. Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sema kila pepo iliyokaa kwenye miguu, iliyokaa kiunoni, iliyokaa kwenye magoti, iliyokaa chumbani, iliyokaa kwenye ziwa, iliyokaa kwenye kifua, kila pepo, kila pepo, majini ya usukule, mapepo ya usukule, waliona ana nyota, waliona ana hatima njema, waliona anaweza kulea watoto, waliona atasaidia watu wengi, eti wakatuma mapepo. Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sema fire!
Natoka huyu amebeba utajiri kwao wa kwao, natoka na
Nyosha mikono juu, elekeza mpaka ulikotoka. Sema kila aliyenikamata, kila anayenitesa. Sema kila anayenitesa, kila anayenitesa, kila anayenitesa, kila Elisha anaondoka. Nataka uondoke mpaka kitandani kwake, uachie mpaka chumbani kwake. Nyosha mikono juu, sema kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, madhabahu ya nyoka, madhabahu ya Freemason, roho za kichawi, nguvu za giza zilizokaa kwenye ardhi, roho ya magonjwa, magonjwa yote, mapepo yaliyokaa kwenye kiuno, kwenye ziwa, kwenye miguu. Kuna watu watatu wana shida ya miguu, wamechotwa miguu, nyayo za miguu. Sema achia, sema achia hatima, sema achia hatima. Hebu angalia mtu ambaye alikuwa hawezi kuinama, hawezi kuruka. Mwache, unaona? Yaani ndio huyu alikuwa anatembea kwa shida hivi. Angalia roho ilivyokaa. Unaona? Nyosha mikono juu. Sema tunang'oa kila madhabahu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Shemasi. Sema kwa jina la Yesu. Kila madhabahu, kila madhabahu nakataa. Nyosha mikono ulikotoka. Angalia moto. Huyu dada atamiliki na atatawala. Kwenye ardhi, kitanda chake roho iliyokaa inayodai awe mlemavu. Maana mliomwona na bidii. Kuna watu watatu wana bidii katika boma walizopo, na zile bidii ndizo zinazopigwa vita. Wana bidii, wana bidii, wana bidii. Wako kama watatu. Wekelekeza mikono ulikotoka. Wako kama watatu, wako kama watatu. Wana bidii ya maendeleo, wana bidii na wana uchungu na maendeleo, lakini wanavita kwenye malango. Wanasema mbona wanajibidiisha, mbona wanafanya kazi vizuri, na wanajishughulisha. Hujawahi kuona, hawataki makerenge ya watu. Wanaamka, wanafagia, wanafua, wanakuwa busy na mambo yao. Alafu naona pepo likisema tumekaa kwenye kiuno, mwingine amechotwa nyayo za miguu wakati anafua, wakati anafua, wakati anafua, wakati anafua, wakati anafua. Kuna saa nasikia mguu unamsaga, pepo mchafu. Weka tu mikono juu, weka mikono juu. Sogeza, sogea, sogea, sogeza kwa ajili ya mtu. Sogeza, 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 sogeza. Shika, shika, shika mkono. Huwa wewe nani? Eh?
Bandare.
Eh?
Bandare.
Ni shemeji yako.
Bandare.
Ni shemeji yako.
She. Kaji mwangu na nkera na kiwoita ake dukuya.
Ndio bandari, ndio bandari, ndio bandari.
Akasujaki ena.
Ni kama
Mada akiwa kana mama nikia ajo bandari akamba la tambuzi.
Ah.
Akasujaki ena. Netejo ake ilo layioni.
Umeona nimesema sasa adui wa mtu ni wale wa nyumbani na shetani anamfahamu.
Akasujaki.
Umeelewa kitu kama hicho?
Isha bino tena maisha.
Umeelewa kitu kama hicho? Elekeza mikono ulikotoka.
Iye akapare
Anayeongea ndani ni mhusika.
nanu ilo.
Nyosha mikono ulikotoka. Sema walipuke. Wadondoke.
Sema fire! Sema kwa jina la Yesu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu ya shemeji mtu, ya rafiki mtu, ya Freemason, sema tunapasua. Mungu wangu, mimi nasema leo sijui nifanye. Leta mkono. Neshe. Hamtaki kwa Elisha eh?
Hapana. Hapana, hatutaki.
Nafufia moto.
Amebeba hatima ya maisha ya huyu ndo standing.
Pepo. Eti anamtumikisha awe msukule. Anataka huyo awe msukule.
Huyu ndo standing
Weka katikati ya kiuno, katikati ya kiuno. Mwanangu moto unaweza ondoa mateso yako kwenye kiuno. Pepo, umelipa shilingi ngapi kuja kumtesa udada? Amekulipa shilingi ngapi?
Alkitamatimira.
Umeona? Anaongea kilugha chake. Anauza dume. Na sina dume.
Ore nimenya, ore menya, eji kopa. Eji kopa. Ore akere nang'oroyoni, wameshomo nang'oroyoni enkang enye, peyie eeta nkoroyiani.
Eh?
Enkaji nakuita ake dukuya, dukuya, dukuya.
Umeona kitu kama hicho jamani? Umeona kazi ya wachawi? Aliongea hapa sio dada, si mkafikiri dada, hayupo dada hapa. Kumbuka nimegusa roho iliyokaa kwenye nini? Kwenye kiuno. Huyo mama juzi alikuja wiki zilizopita. Kumbe leo ananiambia kumbe yule mtu aliyekujaga hapa ana shida ya mguu, kumbe ni kijana wake. Kumbe mtoto wake. Lakini la pili, juzi mama alikuja hapa nikaongea naye mambo mengine hapa, akawa analia hapa nafikiri wiki iliyopita. Kumbe mume wake anatusia, anatoa panga anamfukuza, si mume wake si nani? Eh? Anakukatakata, unakunywa sumu. Alikwambia anakukatakata anakunywa sumu. Lakini angalia adui alivyokaa, anamaliza kimya. Ni waue ni si waue? Tuwafichue tusiwafichue? Nikwambia uhudhurie ibada fulani, lazima jambo litatokea. Kuna wanawake wako watatu wamezaa wamemilikiwa na roho za kuzimu za mahaba. Huyo mwanamke aliyekamata aliponaona anapata roho ya ukichaa, ataachia ndoa ya mtu. Kuna dada amekuwa akiteseka kwenye ndoa, kila madhabahu ya kichawi, kila madhabahu iliyoteka inakufa. Sema fire! Sasa angalia pia aliyemaliza nini? Familia. Mama huyu anateseka, huyu anateseka, yule amekata mguu, lakini angalia wanavyoenda. Mwali wako ndio yuko?
Nyumbani kwa
Kwa hiyo ni mtoto wako mama. Umezaa vizuri.
mtoto wa kwanza.
Huyu wa kwanza ndio anataka kumfanya kilema. Sasa fikiri mtu anaambiwa lala tu anyanyuki kwa mgongo. Anataka kufa, anatakiwa kufa. Tayari ameshampangia mauti. Nataka nitoe unabii kwa udada. Hii roho irudi kwake yeye aliyefanya kazi hii. Nataka udada arudi hapa akiwa ana celebrate, akisema Bwana ametenda. Kama yule mwingine amekuja hapa ana celebrate, kimbia mwanangu hapa, kimbia nana leo basi. Natamani kwani msirudi. Yaani sio saa ngapi? Eh? Turudishe. Kimbia, kimbia hapo. Kimbia hapo. Leta mkono wako. Kama ambavyo Mungu umemfungua huyu, ndivyo huyu anavyofunguliwa. Mwekea mkono kwenye shingo. Nguvu iliyokugusa iende kwake. 1, 2, 3. Imekuwa. Mwache. Mwache. Nipe mkono wako tena. Kama ambavyo Mungu uliponya watu wengi, it mighty Jesus, dada huyu afufuke, kifo chake hakipo, akaishi. Amen. So katikati ya mgongo, kila nguvu iyeyuke sasa hivi, kiuno chake kiwe shwari kuu. Eti adui ameuza mpaka dume, dume kabisa. Yaani mtu anapeleka dume anauza kwa ajili ya uzao wako. Unacheza nini? Imekwisha kuwa. Amen. Nipe mkono wako mwanamke. Nipe mkono wako. It mighty Jesus, I heal you now. Katika jina la Yesu. Nyanyuka. Umepona. Haya, hebu tembea. Tembea. Tembea hivi. Tembea hivi. Rudi tena, tembea hivi. Tembea hivi. Amepona, hajapona.
Amepona hajapona? Geuka, geuka, tembea, tembea. Tembea kabisa. Tembea kabisa. Tembea kabisa. Pepo limetoka halijatoka? Limetoka halijatoka? Anaweza, anaweza,
Anaweza mwana wa Mungu.
anaweza, anaweza,
Anaweza mwana wa Mungu.
anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Anaweza,
Mama, imba kwa sauti, imba kwa imani.
anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Imba anaweza,
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
anaweza. Ngoja kwanza. Mama, sasa hivi umenyanyuka pale, ulikuwa unatembea kwa shida, hapa unasimama kwa shida. Unajisikiaje sasa hivi?
Sio kutembea tu, nilikaa hadi chini pale.
Ulikaa hadi chini pale.
Ndio. Sijui mimi kama naumwa.
Ulikuwa unajitambua hata kama unauma. Ulikuwa unakaa mpaka unakaa chini.
Nilikaa pale chini, nilikaa kwenye kiti natobolewa, ikabidi nikae chini.
Unatobolewa kwenye mgongo.
Ndio.
Ilibidi uache kitu ukakaa chini.
Ndio. Nilikaa chini pale.
Chini kabisa.
Ndio.
Kwenye mora.
Ndio, mpaka nimekalia kabisa.
Alikaa kwenye mora.
Eunice amchukue picha hamuoni.
Eh?
Namuonyesha Eunice kwa ishara amchukue, hakuwa muone. Amekaa chini kwa muda mrefu mbili.
Wakati na alikuwa chini. Hakuwa amekaa juu ya kiti.
Hapa amekaa juu ya kiti, baadaye akashindwa akajiosha. Mimi nikawa namwangalia kama anajisikiliza pale chini.
Nini kilikuwa ulikuwa unasikia ni kwenye mgongo?
Natobolewa tu. Nachomwa.
Sasa hivi unasikia unatobolewa? Kabisa. Kabisa. Na ulikuwa huwezi kutembea.
Kutembea mtumishi. Bafuni naingia na ndoo au kiti bafuni kwangu.
Unaenda na ndoo. Unatembea na ndoo taratibu.
Ndio.
Nani anakuogesha sasa?
Nakaa kwenye ndoo, naoga kama mume wangu amewahi, ndo atanisaidia kunikanda au watoto wanikalie juu.
Watoto wakukalie juu.
Au wachukue kopo la maji wanishindilie mgongoni.
Walishindilia mgongoni.
Ndio.
Ili iweje mwanangu sasa?
Maumivu yanapungua.
Maumivu yanapungua.
Ndio.
Hebu niambie sasa hivi nimekuombea hapa. Yaani unajua ulichokuwa unaongea kwanza? Haujui. Sasa hivi nimekuombea hapa. Nimekuambia nipe mkono nyanyuka mwanamke. Unasikia vizuri?
Mtumishi, siku moja nikiwa natembea hivi. Sasa hivi natembea.
Sasa hivi unatembea vizuri.
Ndio.
Hebu tembea tukuone vizuri. Kuna mtu aliyeelewa. Amejibu maombi. Amejibu kwa wakati. Yesu
Amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya.
Mama, usilie tena mamangu kwa ajili ya mwanao. Sio mwanao alikuwa hivi. Usilie basi. Hakuwa hivi. Eh?
Kwa hali mbaya sana.
Alikuwa hali mbaya sana. Sasa hivi hali yake vipi?
Sina
Unashangaa na wewe.
siamini Bwana.
Huamini bana. Nani amefanya haya? Jamani, wangapi kwa muujiza huu wanaweza wakaamini Yesu amefanya? Kwa muujiza huu, mwanangu, tangu leo nataka nimtamkie. Huyu anaitwa nini? Anaitwa Pandaresi nani? Hizi ndo karatasi jamani za X-ray. Kwa hiyo hospitali pia umeenda. Sasa jamani, angalieni, ni mtu anaumwa kweli, ameenda amepimwa na daktari amemwambia haruhusiwi kutembea, maana hawezi kutembea hata hivyo. Eh? Hizi ni karatasi za nini? St. Joseph Health Care International Hospital. Hii hapa. Hebu hiyo nyingine waone kabisa. Yaani amekuja na matibabu inathibitisha kwamba mtu anaumwa, sio uongo, anaumwa. Unaona, anaumwa kweli. Yesu anaweza, hawezi? Yesu anaweza, hawezi?
Nyosha mikono juu nifunge ile tatizo. Mama, wanakamata hatima yako kweli? Na wewe ni mwalimu, unataka kukuzuia baraka, usibebe ndugu zako na ndoa yako,
Ndiyo mtumishi. Ndiyo, nitawabeba kwa jina la Yesu.
leo utabeba. Amina kwa imani kubwa namna hii. Nyanyua mikono juu. Anaitwa yule nani? Anaitwa Pandare, Pandare, Pandare. Pandare ndio nini mama? Mama una mume? Pandare ndio Pandare?
Maanake Mandare huyu alipoolewa yule alimpa mbuzi akamwambia hiki ndio Mandare, hawahitaji shemeji, wanaita Mandare.
Ndio hivyo.
Sio jina. Ngoja tukupe mbuzi aseme Pandari.
Badala ya kuita jina anakuita Pandare. Si ni hii kabila jamani, muhimu tunayo. Ndiye anayefanya kazi hii. Nimfanyeje? Mama.
Afe. Afe. Kuja mtihani hiyo kijana wangu ndio kijana wangu ndio kata mguu ni yeye.
Kijana aliyekatwa mguu ni yeye. Anataka kumalizia watoto. Yaani adui wa mtu ni wale wa nyumbani. Nyosha mikono huko. Hapa hajatajwa mtu mwingine, ametajwa Pandare. Nyosha mikono juu kwa tuondoke kwa sababu ya muda. Mungu aliye hai, weka mikono hivi. Tunapatana kama kanisa. Na achilia nguvu zako na anointing yako. Huu ni mwanao. Tangu leo tumeshuhudia Bwana ukiondoa vitu vilivyokuwa vinapekesha kiuno chake. I speak now. Kupitia damu ya Yesu uendelee kuwa huru na nguvu zote za kuzimu zilizofanya kazi isifanye kazi tena. Utokapo hapa uende na upako huu na nguvu za Mungu zikakulinde. Kitanda chako leo na achilia mafuta ya uzima. Yesu aponyaye amekuponya. Halitarudi tena. Kuna maelekezo nitawapa sasa hivi. Weka mikono yako.